Kwa nafasi ambayo ametukirimia tuweze kukuja mbele zake siku hii ya Sabato asubuhi. Tunataka kuwasalimu watazamaji wetu, amjambo. Tunawakaribisha tena tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya kipindi cha neno la Mungu. Hivyo tuwe tayari, tuambatane. Hapa mbele tuna walimu ambao tutaendesha kipindi hiki pamoja. Mwalimu Mitunda, naomba uweze kusalimia watazamaji.
Asante sana mwelekezi. Wapendwa katika Kristo, amjambo. Karibuni katika sabato ingine njema katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Naomba tu muwe tayari na tuambatane pamoja katika kusikia hili neno. Karibuni sana.
Asante. Karibu na mimi mkono wangu wa kulia ni Mwalimu Moses.
Wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, na wasalimu katika jina la Yesu, hamjambo na karibuni katika sabato ya leo.
Asante. Mimi ni Samson Ateka. Tuambatane pamoja. Mwalimu Moses, tutangulie kwa maombi.
Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sabato ya leo asubuhi hii. Tumekuja mbele zako ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Kwa tuongoze kama walimu, zaidi yote ukuweze kuwabariki wote wanaotazama. Zaidi yote huwa pamoja nasi zote kwa jina la Yesu mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wasikilizaji wetu, mwisho kwa wiki iliyopita tuliweza kuona mambo vile imani iliweza kutenda kazi, na tukaona mzee wetu wa imani ambaye alikuwa Ibrahimu, vile aliweza kumtoa mtoto wake ambao Mungu alikuwa amempa katika umri wa uzee. Alipohitaji Mungu alimpa, kwa sababu alijua yeye ndiye alimpa. Akawa na imani kuu, kwa sababu hata alipoambiwa atoke kwao, yeye alitoka kwa imani. Kwa hivyo imani inafanya mambo makuu, inafanya ili tuweze kujua ya kwamba kwa imani tunajua kwamba Bwana Yesu Mwokozi wetu aliweza kuwekwa kwa msalaba kwa ajili yetu. Kwa imani tunajua atarudi akuje kutupeleka nyumbani. Kwa hivyo tunataka kuangalia leo maisha ya Agano Jipya. Maisha ya Agano Jipya ambao tunatembea vile tumetembea katika agano hili tangu tuanze. Leo ni mwisho, tunaangalia maisha ya Agano Jipya. Na Agano Jipya hii tumeona kwamba ni amri, ni ile ambao ilipatilishwa, haijapatilishwa, ni amri ile ile inakuja kwa upya kupitia kwa Yesu. Vile tuliona yeye badala ya kafara, yeye amekuja kama kafara ili tunapotoa maombi yetu, tunapotoa sadaka zetu, tunapokuwa na makosa, tunaenda direct kwake. Kwa hivyo Mwalimu Moses, neno lile ambao fungu lile linatuongoza ni Yohana 10:10.
Niko pale, Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Asante. Mwivi anapokuja, yeye anakuja kwa kuharibu ama kuiba. Anaweza kukuja, mkikutana naye anaweza kukuua ama akuumize ama achukue vitu yako. Yesu amekuja, yeye amekuja. Yesu huyu ambao tunaona sasa maisha ya Agano Jipya. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nayo tele, sio nusu. Walimu mchukue neno hili. Uzima nini? Uzima tele, sio kiwango nusu. Kwa hivyo tunaona kwamba tena anapokuja analeta baraka, na anapokuja anatupeleka mbinguni, na anapokuja ataweza kaa pamoja nasi, na anapokaa nasi atatuelekeza njia zile ambao zinatupeleka mahali ameenda kutuandalia makao. Mwalimu Mitunda, sijui kama ulikuwa na kitu ya kuongeza Ufunuo hiyo wa Yohana huko hapo 3:20.
Naam. Ndio niende kwa Ufunuo.
Yes.
Mwalimu tu niruhusu nisome hiyo verse 9 Ya chapter ile mwalimu Moses amesoma.
Okay.
Ya kwamba 9 inasema ya kwamba mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa.
Asante.
Ataingia na kutoka na kupata malisho.
Okay.
Na ndio sababu walimu tuna yule mwelekezi anapotuambia wapendwa, Yesu ni mlango. Na nyumba inaweza kuwa na milango mingi, lakini kwa hakika nataka tuangalie ya kwamba Yesu anaposema yeye ni mlango, yeye atakapoingilia kwake, ya kitu ya kwanza ametuambia ya kwamba ako na uzima na ataokolewa.
Yes.
Na ndio sababu nataka tuelewe ya kwamba kwa hakika tunapoona mada yetu ya leo ni maisha ya Agano Jipya. Na ndio elewe ya kwamba katika Agano hili Jipya kiini kubwa katika mambo haya ni kwamba kuna ahadi ile ambayo wewe na mimi tumewekewa. Lakini ahadi ni wale ambao wanapita kwa mlango wa nani? Wa Yesu. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba Yesu akuji vile mwizi anakuja. Ya kwamba mwizi vile mwelekezi ametuambia anakuja kwa ajili ya kuharibu. Yesu anakuja ili aweze kurejesha yale ambayo yamefanya nini? Yameharibika. Na ndio sababu wapendwa, niende sasa katika Ufunuo wa Yohana 3 ile mwalimu amesema ya kwamba kuna mambo huku ningekuwa nataka tuweze kuelewa.
Mwalimu kama Okay.
Niko hapo. Ya kwamba sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Ya kwamba hii pia Ufunuo wa Yohana pia inazungumza Yesu akiwa mlango, akiwa anapisha, na yule atafungua. Wapendwa, wametuambia ya kwamba ataingia na watakula pamoja naye. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba hebu uwe na mtazamo ya kwamba this is an invitation ya kwamba wapendwa, kwa ajili ya uhai wako na uhai wangu kuna yule ambaye ni mhusika mkubwa, na tumeambiwa ya kwamba ni Yesu mwenyewe. Na ndio sababu anakuambia yeye yako mlangoni tu. Kazi yako ile ambayo wewe na mimi tunastahili kufanya ni kufungua tu mlango na kumruhusu afanye nini? Aingie ndani. Na atakapoingia wapendwa, yeye ametuhakikishia ya kwamba yeye ndio uzima wa milele ile ambaye wewe na mimi tunaotarajia kuwa naye. Na tunaona ya kwamba vile mwalimu ametuambia kwamba tunapozungumza juu ya maisha, wapendwa, Yesu anatuambia juu ya maisha. Unajua kuna watu wanasemanga bora uhai. Yesu asungumzi bora uhai. Anazungumza atakupa maisha ile kamili ya kukuletea furaha na tumaini ile ambayo wewe na mimi tunaweza kuwa tumekosa katika ulimwengu huu.
Asante, asante mwalimu. Yesu huyu anapo pisha mlango. Mlango ni mioyo yetu, mafikara zetu. Kama tunaweza kukubali kwamba Yesu aingie katika mioyo yetu, katika mafikara zetu, sasa hapo tumefungua milango ili Yesu aingie. Mwalimu Moses.
Naam.
Na tumeona kwamba amekuja kwa ajili atupe wokovu, atupe mambo ya ambao ni ya afya na nourishment. Hii walimu ni nini? Nourishment. Hiyo ndio mambo ambayo Yesu amekuja kutupatia. Mwalimu Moses, tuko hapa katika furaha.
Naam. Asante.
Furaha katika hiyo kitabu cha Yohana wa kwanza, mstari Yohana wa kwanza 1:4. Alafu tutaangalia Yohana 15 na 11 tuone mambo haya yanasema nini.
Biblia inasema hivi: na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe, kutusafisha na udhalimu wote. Unapata hakika wapendwa, ni kwamba furaha hii inapatikana kwa Kristo pekee. Maana pia katika Yohana 15 mstari wa 11 Yesu anatuita. Unaposoma, niruhusu nisome mstari wa 4 alafu nisome wa 15. Inasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 11 nasema hivi: hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iweze kutimizwa.
Yeah.
Yeah.
Asante mwalimu, tulikuwa tu useme kitu kuhusu mambo haya ambayo umesoma.
Yeah.
Ndiposa nasema ya kwamba furaha hiyo inapatikana ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye ametuahidi, na zaidi ya yote tunapomkubali Kristo tutaweza kukaa ndani yake, na tutakapokaa ndani ya Kristo tutaweza kuwa na hiyo furaha, kwa maana tumepata ya kwamba kupitia katika mafungo haya ya kwamba furaha hiyo inapatikana tu ndani ya Kristo, haipatikani mahali pengine. Kwa maana Kristo ametuahidia uzima, jinsi ambavyo tumeweza kuangalia katika Yohana 10:10, ametuahidia ule uzima wa milele tunapokubali kuweza kukaa ndani mwake, ya kwamba tutaweza kuishi maisha ya furaha tele tele. Unapata ya kwamba wapendwa, ninafurahi ninaposoma neno hili, kwa maana ahadi za Mwenyezi Mungu ni za kweli, sio kama zile mwovu shetani. Unapata kwamba kazi ya mwovu shetani, yeye kazi yake ni kubwa, ni kwamba ni kuweza kuharibu, kama vile tumeweza kuona katika utangulizi. Unapolenga katika Ayubu, unapata kwamba yule mwovu shetani alilenga kuweza kuharibu kabisa Ayubu. Hakukuwa na lengo ya kumjaribu imani yake, bali alitaka kuweza kumwangamiza. Lakini Mungu kazi yake si ya kuangamiza. Kazi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kuweza kuokoa wanadamu. Na unapoangalia pia katika Mathayo 4 ambayo hatutasoma, unapata ya kwamba shetani pia alipojaribu Yesu alipokuwa pale jangwani, hakutaka ya kwamba amjaribu tu ili aone ya kwamba ikiwa ataweza kuanguka katika jaribu lake, lakini alikuwa anataka ili aweze kuanguka na aweze kuangamia. Lakini unapata ya kwamba katika haya yote neno la Mungu linabaki kusimama imara, ya kwamba tunapokubali Kristo tumekubali neno lake na ataweza kutufanyia maisha mapya ndani ya mioyo zetu.
Asante, asante mwalimu. Tunaona kwamba Yesu huyu anapozungumza katika Yohana, Yohana alikuwa ni tunaweza sema ndugu yake, na Yesu alimpenda. Hata ukiangalia alipopelekwa msalabani, tunaona kwamba mama yake Yesu alipoangalia na Yesu akajua atakuwa na upweke, alimwambia kwamba Yohana ambaye alikuwa anapenda alimpa mama yake aweze kumchunga. Kwa hivyo ile furaha ambayo tunahitaji kutoka kwetu sisi, tunahitaji tuweze kuuliza furaha hii kutoka kwa Yesu. Na Yesu tu ndiye ataleta furaha peke yake. Na hata wanafunzi wa Yesu tunaona kwamba Yesu hakuwa anataka ahusike peke yake na wanafunzi, alitaka ahusishe wanafunzi wake pamoja na Mungu ili upendo huu uweze kuenda mbele na furaha hii iweze kuonekana. Mwalimu Mitunda, tunahitaji uweze tuweze kuingia mahali inasema bila hatia.
Asante sana walimu.
Yes.
Kuongezea tu sehemu ile ambayo walimu mmetoka ni kwamba Yesu anapotuambia ya kwamba yuko mlangoni, kitu ambaye tumeona ya kwamba anafungua njia ili tuingie katika uhusiano pamoja nawe. Na ndio sababu tumeona ya kwamba unapoingia uhusiano na Mungu, unapoingia uhusiano naye, furaha ile ambayo umekosa huko nje, wapendwa, imeahidiwa ya kwamba itakuwa yako na itakuwa yangu. Kile tu wewe tumesema unastahili kufanya, wapendwa, ni kukubali vile mwalimu alikuwa anatuambia ya kwamba mlango ambaye ni moyo wako, fungua tu Yesu aingie ndani.
Yes. Yeah.
Na utakapoingia, brother and sister, furaha ile ambayo tumekosa huko itakuwa ni yako na itakuwa ni yangu. Na ndio sababu Yohana anaendelea kusisitiza ya kwamba yeye kwa sababu ametangulia na ameona uzuri wa Yesu, anaendelea kutuimisha wewe na mimi ili nasi tujue uzuri wa ile ambayo inapatikana ndani ya Yesu. Wapenda, I wish wewe na mimi pia tungekubali ya kwamba tufungue mioyo yetu ili Yesu akaingie bila hatia.
Yes.
Ya kwamba tunaposoma Warumi 8 fungu la kwanza, Mwalimu Moses kama uko hapo naweza kusoma ili
Yeah.
Bila shaka niko pale.
niseme kitu.
Asante, nashukuru nimefika pale. Warumi 8:1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao wako ndani ya nani?
Ya Kristo.
Kumaanisha wale wako nje wanangojea nini? Hukumu. Hebu tuelewe tu katika kiwango ya kwamba wapendwa, hakuna hukumu, there is no condemnation. Tunapoona watu wale ambaye wanapostakiwa kwa makosa kidogo kidogo huko na huko, wapendwa, wanapoingia huko ndani ya wapendwa, wakati mwingine tunaambiwa ya kwamba kuna yule ambaye anahitajika pengine awekewe bondi ndiye awe atoke ndani. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba kwa wale ambaye wako ndani ya Yesu tayari bondi yao ya kutoka imefanya nini? Imelipwa. Wewe uko free ikiwa ndani ya Yesu, wapendwa.
Haitakikani kuliko kutafuta hata shamba nini na nini, title deed ya kufanya hiyo mambo yote. Na ndio neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa wale ambaye wanakaa ndani ya Yesu, wapendwa, they have been empowered by the Spirit to live for Christ. Ya kwamba ndio sababu wakaambiwa ya kwamba kwa hakika wale ambaye wanaishi ndani ya Yesu wamepewa uwezo wa kuishi kwa nani? Kwa Kristo. Na ndio sababu kwa wale ambaye wanaishi kwa Kristo, wapendwa, hakuna uoga, there is no condemnation, kwa sababu Yesu tayari amewashindia yote yale ambayo walifanya nini. Mwalimu Moses, nilikuwa nataka tusome Yohana 5 fungu la 24 nikimaliza sehemu hiyo. Yohana 5 fungu la 24.
Okay, Yohana 5 fungu lake ni la 24.
Fungu. Yes.
Niko pale.
Yes.
Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani.
Inasemaje? Asante sana Mwalimu Moses.
Naam.
Ya kwamba amini amini, ya kwamba mwenye atakayesikia neno hili na kuamini mwenye alifanya nini? Aliyemtuma. Wapendwa, hata kama atakuwa amelala, vile wapendwa wetu wametangulia kulala, ya kwamba neno la Mungu linatupa matumaini. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba bila hatia, ya kwamba kwa wale ambao wamesikia sauti hii na wakaamini ya kwamba kwa hakika huyu ndio mwenye uhai, wapendwa, wakaamini ya kwamba huyu ndio mwenye uzima wa milele ile ambao tunaohitaji, hata kama watakuwa wamelala, vile wapendwa wetu wametangulia kulala, wapendwa, wataishi. Ndio sababu tukasema ya kwamba tunaishi kwa sababu sisi tuko ndani ya Yesu, tumejificha ndani ya Yesu. Hata kama tutakuwa tunalala leo ama kesho, wapendwa, tunalala tukiwa na ile tumaini ya kwamba sisi tuko ndani ya Yesu. Tulipobatizwa, ndio sababu unaambiwa ya kwamba unapobatizwa unasalimishwa ndani ya maji, na unapotoka ndani ya maji, ulipoingia ulikufa pamoja na Yesu, na ulipotoka ukafufuka na nani?
Na Yesu
Sio wewe tena unaishi, lakini Yesu ndio anafanya nini?
anaishi.
Ndio anaishi ndani yako.
Asante.
Wapendwa, hiyo ndio tumaini letu, wewe pamoja na mimi, ya kwamba maisha yale ambayo tunapoishi, wapendwa, hebu tuelewe ya kwamba ni Yesu tu anasikilia.
Asante. Kwa hivyo walimu, tunaona kwamba maisha haya ambao tunaishi Yesu alilipa katika msalaba.
As kabisa.
Alipowekwa msalabani, yeye alilipa pei kali ambayo inaitwa fidia.
Yeah.
Fidia kali sana ambayo hatungeweza kulipa. Kwa hivyo Mwalimu Moses, tunaona kwamba Yesu huyu anahitaji tuweze kumkubali ili tuweze kuona ufalme wa Mungu.
Naam. Kabisa.
Agano Jipya na moyo mpya. Katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 17 na 19, na tutaangalia Yohana 14 mstari wa 23. Kwa hivyo Mwalimu Moses, kama uko hapo uweze kutupeleka mahali hapo.
Asante sana.
Yes.
Naposoma Waefeso 3:17 hadi 19, Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyia kila namna uchafu kwa kutumaini.
Yeah.
Bali ninyi sivyo mlijifunza Kikristo. 20 nasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kikristo.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, una nini la kusema katika Agano Jipya na moyo mpya?
Hebu katika Agano Jipya na moyo mpya tunapata ya kwamba wapendwa, kuna hadithi fulani huenda tu ya kusitisha na kuweka mkazo katika neno hili, ni kwamba kuna mwana dada mmoja ambaye aliweza kuuawa, na polisi walipofanya investigation wajue kwamba aliweza kufariki vipi, hawakuweza kupata. Ndiposa wakaweza kuchukua microphone wakaweza kuweka katika kaburi hilo. Alafu baada ya miezi fulani kuweza kupita, kuna kijana mmoja akaweza kuja kwenye kaburi hilo akiweza kulia akiomba msamaha mwanadada huyu aweze kumsamehe. Ya kwamba polisi walikuja wakanasa sauti hiyo na wakaweza kushika kijana huyu wakaweza kumtia gerezani.
Kwa hivyo ina maana gani? Ya kwamba nasi kwa njia moja ama nyingine tulikuwa tumenaswa kwa njia ya dhambi, tulikuwa tumenaswa katika gereza ya dhambi, lakini Kristo amekuja kutukomboa kutoka katika dhambi hiyo. Ndiposa anasema sasa hivi unapata ya kwamba katika Agano Jipya Yesu, kwa maana kwa wale wote ambao wamekubali, kwa maana amepisha mlango jinsi ambavyo tumeweza kuona katika Ufunuo 3:20. Amepisha mlango wetu. Anapopisha milango wetu, tutakapokubali kufungua mlango wetu, Biblia inasema ya kwamba Yesu ataweza kuingia ndani yetu na ataweza kufanya makao ndani yetu, ataweza kufanya marekebisho ndani ya mioyo yetu. Ndiposa katika 31 31 hadi 34 unaposoma Yeremia, Biblia inasema ya kwamba Mungu ataweza kutufanyia moyo mpya, ataweza kufanya matengenezo ndani ya moyo mpya, kisha ataweza kuandika sheria zake ndani ya mioyo zetu, ya kwamba tunapotembea kulia kushoto, kila jambo tutakalokuwa tukilifanya, sheria hizo kwa sababu zimeandikwa ndani ya mioyo zetu, itakuwa inatuongoza na kutuelekeza katika njia ya haki. Ndiposa unapata ya kwamba yeye alikuja ili tuweze kupata ule uzima wa milele na tuweze kuwa nao tele ikiwa tumemkubali.
Asante, asante mwalimu. Tunaona kwamba mwalimu, kwamba kwa ukweli imani yetu haitakuwa kitu kama upendo wa Mungu na wenzetu hauko ndani mwetu. Unapoangalia Mathayo 22:37 mpaka 39, tunaona kwamba Yesu anasema ya kwamba tuweze kumpenda Mungu wetu na mioyo yetu yote na mambo yetu yote. Alafu inasema ya pili ya kwamba penda jirani yako vile unapenda nani? Nafsi yake. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu aliweza kujitoa, akatupenda, akatoa maisha yake. Na ukiangalia Yohana 3:16 inasema jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, na upendo huu ndio ule ambao unahitajika tuweze kuwa nayo kwa wenzetu. Mwalimu Mitunda.
Naam.
Na lazima tuwe na msamaha kwa wenzetu. Kwa hivyo tuweze kuona kwamba tumeona upendo, moyo wetu tuweze kuufungua, tutoe moyo wa mawe, tuweze kukubali moyo wa nyama, ili Yesu aingie miongoni mwetu ili aweze kutawala maisha yetu. Mwalimu Mitunda, kwa sababu ya muda, Agano Jipya na uzima wa milele.
Ili tunapoelekea hapo, mwalimu umezungumza juu ya upendo. Unaposoma katika kitabu ya Yohana ya kwanza 4:16 inatuambia Mungu wetu ni upendo. Na hiyo ndio tabia yake na hiyo ndio jina lake. Ni nini kinahitajika kwa wale ambaye wanamfuata Kristo? Wapendwa wanastahili pia kuwa na upendo. Na ndio sababu tukaambiwa katika mambo haya Agano Jipya na moyo mpya, katika Yeremia 11 fungu la 10 linasema, wamerudia uhofu wa wazee wao ambao walikataa kusikiliza maneno yangu, wameabudu miungu mingine na kuitumikia. Watu wa Israeli na watu wa Yuda wamevunja agano nililofanya na wazee wao. Wapendwa, hapa tunazungumza juu ya Agano Jipya. Yesu kwa sababu ya upendo wake wa pekee ameleta agano mpya, sio kwa sababu hakuna agano la zamani liko, lakini wapendwa, tukumbuke ya kwamba mahali tumetoka, tumekumbusha ya kwamba wana wa Israeli ambaye walikuweko wakati ule wakaasi, wakaanza kuabudu miungu mingine, lakini Mungu hakututupa sisi. Ndio wana wa Israeli saa hii tunaishi. Wapendwa, neno hili linatuambia nini? Tuweze kuacha tabia zetu, tujue ya kwamba kuna Mungu mmoja yule ambaye nao stahili kuabudiwa, na wapende tumpende kwa sababu yeye ni upendo.
Asante.
Tunapoenda katika Agano Jipya na uzima wa milele, hebu tuone ya kwamba uzima wa milele vile mwalimu amesema katika Yohana 3 fungu la 16, hiyo ndiyo ilimpeleka Yesu msalabani. Kwa hakika kabisa uone ya kwamba wewe na mimi tulisababisha yule ambaye hakuwa na hatia akaenda msalabani kwa sababu yako na mimi, ili wewe na mimi tuweze kupata uzima wa milele. Ni nini kimezungumzwa katika Yohana 11 fungu la 25 26? Tunaposoma hiyo Yohana, wapendwa, kuna mambo yale ambayo ningependa tuweze kuangalia. Yohana 11,
Mwalimu Moses yako hapo.
Niko pale.
Kama uko mwalimu soma.
Yohana 11 fungu la 25 26, Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Fungu la 25 na 26. Akawaambia nini?
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. 26, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Asante sana Mwalimu Moses.
Je, swali akauliza, je, unasadiki hayo? Naam.
Asante ya kwamba mimi ndio ufufuo na nini? Na uzima.
Na uzima.
Uzima.
Yes.
Ya kwamba wapendwa, ikiwa yeye ndio ufufuo na yeye ndio uzima. Na ndio sababu tuelewe ya kwamba mambo haya wapendwa inatuelekeza ili tuweze kujua ya kwamba Yesu ni yule aliyekuwa, ako na atafanya nini? Na atakuwa.
Atakuwa.
Na ndio sababu tunaomba ya kwamba anapokuwa uzima, uzima wetu tunaipata wapi? Na ndio sababu tukazungumza katika Yohana hiyo 5 fungu la 24 na Yohana 3 ile tumesoma 16 ile ambayo ni fungu ya kukariri.
Yes.
Wapendwa, ni mzuri kuelewa ya kwamba ukiwa unataka uzima wa milele, tunaambiwa kuna mlango ile ambao tunaostahili kupitia. Na ndio mlango hii ambayo tumeambiwa iko wazi kwako na kwangu, ili tunapopitia hapo tunahakika kabisa hata kama tumelala vile wenzetu wamelala, wapendwa, wakiwa na ile tumaini ya kwamba in the future wakati atakapoonekana mawinguni, hata wale ambao wamelala katika mavumbi watafanya nini?
Watafufuliwa.
Watafufuliwa. Na ndio sababu wapendwa, tunaambiwa ya kwamba yeye ndio uzima na yeye ndio anasikilia uhai ile ambaye tuko naye.
Asante mwalimu. Tunaona, unajua Yesu anapozungumza yeye ndio ufufuo na uzima, alikuwa anaongelea wakati alienda kufufua Lazaro. Wasikilizaji wetu tujue kwamba wale watu ambao wako ndani ya Yesu, ambao wamemwamini, tunaona kwamba kifo hakuna kwao. Licha walale, tunaona kwamba watafufuliwa siku ile Yesu anakuja. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu huyu, ikiwa sisi tunaweza kumwamini Yesu, basi tuna uzima ule wa milele. Mwalimu,
Na ndio sababu wanasoma katika Ufunuo hiyo 2 mwalimu, ili tumalize sehemu hiyo, fungu la 10.
fungu la 10, lakini muda wetu mwalimu.
Naona inaenda.
Yes.
Lakini usiogope hata kidogo yale ambayo itakao kurasimu kuteseka.
Yes.
Sikiliza, Ibilisi anataka kuwajaribu kwa kuwatia baadhi yenu gerezani, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10.
Yenu gerezani.
Muwe waaminifu hata mpaka kufa, nami nitawapeni taji ya uhai.
Asante.
Hiyo ndio maneno yale wapendwa, yanatupatia tumaini hata kama tunapitia magumu yale ambayo unaopitia, kuwa na ile tumaini ya kwamba Yesu atakapoonekana atatupatia taji ya uhai.
Yes. Huyu ni Yohana anazungumza mambo hayo ambao tuliona alipewa mama ya Yesu, na alijua Yesu sana kwa sababu walipendana. Mwalimu kwa dakika 2, Agano Jipya na utume.
Asante. Asante sana, nashukuru. Tunaambiwa kwamba actually sinners can be justified only through faith in Jesus Christ. Unaposoma Romans 3:23 nasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo unapata kwamba na unaposoma katika 17:30 Matendo, Biblia nayo inasema ya kwamba wakati wa zamani, nimefika pale nasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kwamba haoni. Wakati unapata kwamba Sodoma na Gomora, Mungu alijifanya kwamba haoni. Watu walifanya mambo jinsi ambavyo wapendavyo, lakini sasa hivi Mungu anaona. Ndiposa nasema ya kwamba anaagiza watu wote waweze kufanya nini? Waweze kutubu, kwa maana alitufilia msalabani ili kila mmoja wetu aweze kupata ondoleo la dhambi zetu. Katika umishonari, Yesu baada ya kukamilisha kazi yake hapa duniani kwa miaka 3 na unusu, unapata ya kwamba akatuachia Roho Mtakatifu kama msaidizi. Ndiposa unaposoma katika Matendo ya Mitume 1:8, Biblia inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, hadi mwisho wa nchi. Hiyo ni utume ambao Yesu aliweza kutuachia sisi kama wamishonari, ya kwamba tuweze kupeleka injili katika ulimwengu wote, ili ya kwamba ili aweze kurudi hivi karibuni.
Kwa maana unaposoma pia katika Mathayo 24:14 inasema ya kwamba na habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda, ndiposa ule mwisho utakapokuja. Mwalimu, kiniruhusu tu nisome fungu la mwisho katika Mathayo 28:19.
Okay.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akaja kwao akasema na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20 nasema ya kwamba na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ni ahadi ya kipekee ambayo Kristo anatupa sisi kama watumishi wake, kama wamishonari wake, ya kwamba ikiwa tutaweza kuondoka na kuweza kueneza Injili, ataweza kuwa pamoja nasi, atatulinda, atatuongoza katika kazi ya umishonari, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba kupitia kwa uwezo wake atuwezeshe tuweze kukamilisha kazi ya Injili.
Asante, asante mwalimu. Kwa hivyo tu Yesu ametupa uwezo, ametupa nguvu ya kuweza kwenda tuweze kupeleka ujumbe huu na kwa hakika ndio sababu tuko hapa ambao tunawaletea habari hii kutoka kwa Yesu. Mwalimu Mitunda, neno moja tu.
Mambo matatu yale ambayo yamezungumzwa katika Mathayo hiyo 28, mwalimu amesoma 19 na 20, ni mambo matatu makubwa. Ile ambayo tumewachiwa wewe msikilizaji na mimi wapendwa, ya kwamba hii mafungu is a great commission, ya kwamba ya kusema ya kwamba ondoka. Na unapoondoka wapendwa, sio kuondoka tu, ukaende ukahubiri. Na unapohubiri wapendwa, ukabatize. Na unapobatiza wapendwa, tunaambiwa uendelee pia kuwafundisha. Na ndio sababu tumeambiwa ya kwamba mambo makubwa ile ambayo hiyo mafungu yanapozungumza, we have been commissioned, wewe na mimi tuweze kuondoka. Iende kawa wewe na mimi tumechelewesha Yesu kurudi mara ya pili wapendwa, because tunakawia kuondoka. Tunapoondoka, we have been empowered, vile mwalimu amesema ya kwamba uondoke kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, uondoke kwa ajili ya kwenda kusema maneno yako. Maneno yale ambayo tumeambiwa kwendwa ni kuzungumza mambo ya Yesu na upendo wake. Na ndio sababu tumesema ya kwamba unapoambiwa ondoke wapendwa, usiulize naenda kusema nini. Usiseme ya kwamba nitaenda kutumia nini. Wapendwa, you have been empowered, vile mwalimu amesema ya kwamba wewe na mimi we have been empowered through Christ so that we can go and say what he could have said kama angekuwa hapa. Mambo yale ambayo angesema kama angekuwa hapa leo, wapenda, ni wewe na mimi tunastahili tuweze kusema. Mungu akubariki, Mungu akutumie kwa ajili ya kuyasema yale ambayo Yesu angesema wapendwa, kama angekuwa nasi hapa siku ya leo.
Asante. Kwa hivyo watazamaji wetu, mbarikiwe mpaka wakati na siku kama leo ambao tumewaletea habari hii, na mambo haya yanatuambia kwamba sisi ni wachumbe wale ambao wamepewa ujumbe huu wameweza kupeleka kwa wengi, na tumewaletea muweze kukubali ujumbe huu. Mnapotazama Biblia zenu mtaona ujumbe huu ni wa haki na ukweli, na tumewaletea Yesu huyu ili aweze kutuokoa sisi wote. Mbarikiwe mpaka siku hiyo ya saa na wakati kama huu, siku ya Sabato. Naomba Mwalimu Mitunda uweze kutuweka kwa maombi, na anapoomba, mnapotazama hapo juu ya runinga zenu mtaona namba ambayo iko, mtawasiliana nasi ukiwa na neno na ujumbe wowote, mtumie hiyo namba. Karibuni mwalimu kwa maombi.
Asante mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu. Tumekuwa miguuni pako Bwana tukijifunza neno lako. Tumeshare pamoja na watoto wako wengine wale ambao walikuwa wanatusikiliza kupitia kwa media hii. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba neno hili ambaye ni neno la uhai, la uzima wa milele, ebu Bwana liweze kuwa na nafasi kwetu na wale ambaye pia wamelisikia Mungu wetu. Na kwa ajili umeahidi ya kwamba Yesu yuko mlangoni unapisha, na yule ambaye atakaosikia sauti hii na afungue moyo wake, Yesu kaingie ndani, utakaa pamoja naye. Ombi letu ni kwamba Yesu, ebu ukasuke na ukakae pamoja na watoto wako, hasa nyakati hizi ambaye dunia imechanganyikiwa na mambo mengi. Mkono wake ambatane pamoja na hatua zetu. Yesu, tuelekeze na utupe tumaini katika nyakati hizi za mwisho. Neno hili litangazwe katika ulimwengu wote, ili Yesu wetu Wajue upendo wako na wawe tayari kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Kuwa nasi hata katika shughuli zingine zile ambazo zimesalia, tukiomba yote katika jina Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Mubarikiwe sana. Tukutane Sabato ijao sana wakati kama huo.